Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Kismaty TV, leo ningependa kugusia kidogo kuhusu afya yako, huku nikilenga ugonjwa wa vidonda vya tumbo, dalili zake, kisababishi na kipi cha kufanya ili kuepuka ugonjwa huu au kupona kabisa. Vidonda vya tumbo hapa tunaweza kuzungumzia ni michubuko inayotokea katika kuta za utumbo. Chanzo kikuu cha vidonda hivi ni utoaji wa asidi tumboni iitwayo gastric acid, ambayo asidi hii hutumika katika kuua bakteria wanaoingia tumboni kwa njia ya vyakula. Tofauti na hili, bado binadamu mwenyewe anaweza kuchangia kupata vidonda hivi kwa njia zifuatazo. Ya kwanza, kuwa mtu mwenye mawazo mengi. Ya pili, kuwa mtu wa kubadili badili ratiba za kula. Ya tatu, kula ukiwa umelala au kulala tu mara baada ya kula. Ya nne, matumizi ya dawa kwa muda mrefu, mfano ibuprofen. Dalili ya vidonda vya tumbo ni kama ifuatavyo. Ya kwanza, kuhisi kichefuchefu. Ya pili, kukosa choo kwa muda. Ya tatu, kupata kiungulia mara kwa mara. Ya nne, tumbo kujaa gesi. Ya tano, kukosa hamu ya kula. Hatari ya ugonjwa huu zaidi ni kutapika au kupata choo chenye damu. Madawa ya vidonda vya tumbo, mfano mzuri omeprazole, haitibu vidonda vya tumbo bali hutuliza. Japo haushauriwi kutumia vidonge hivi kila siku, bali utumie ukiwa na uhitaji. Tiba asili ya vidonda hivi ni vyakula vyenye kamba. Mfano mzuri ni maparachichi na bamia, kwa kuwa vyakula hivi vinatengeneza uteute tumboni ambavyo husaidia kwenye ile michubuko ya tumbo. Pia maziwa ni mazuri katika vidonda vya tumbo. Kumbuka kuepuka vyakula vyenye viungo vingi au chumvi, mfano maharagwe. Ya pili, dagaa. Ya tatu, pilau. Ya nne, pilipili. Fanya haya leo ili kuweka afya yako kuwa salama. Epuka pia visababishi vya ugonjwa huu ili ukae salama. Kwa swali lolote, shusha comment hapo chini ili tukusaidie. Asante.